The way forward because Kenyans are suffering now. The Senate Committee on Agriculture, Livestock and Fisheries want individuals who took part in the supply and distribution of fake fertilizer to farmers across the country arrested and prosecuted. The Departmental Committee on Agriculture said the government had good intentions to support farmers through the supply of subsidized fertilizer, but unscrupulous businessmen and officers colluded to supply fake fertilizer to unsuspecting farmers. They lamented that farmers have lost their money through the fake farm inputs, adding that this was not only a disservice to members of the public, but also tainting the good image of the government. They spoke at Old Jabet Trading Center in Laikipia West, where they were hosted by Laikipia Senator John Kinyua on a fact-finding mission and collecting views from farmers who have already suffered losses from the supply of the fake subsidized fertilizer.
If we have people who supplied this fertilizer, huyu ndugu yangu amekaa hapa anajua nani alimpea hiyo mbolea kwa cereal board. We must get to them and arrest them. Mimi I don't believe in storytelling or mambo ya skip, jump and what. Hapana. The thing is very clear. Alienda siku fulani, fulani alimpea mbolea, vocha iko hapa. That is where the rubber meets the road. Na juzi tuliita waziri wa ukulima kule Senate, akaenda hivi hivi, na ndio kwa sababu sisi tukasema wacha tuje kwa ground, kwa sababu kwa ground vitu ni different.
Hakikishe wamepata ukweli. Na mimi nasema wazi, kama mtu umeniuzia mbolea gushi, unafaa kunirudishia pesa yangu. Hii story ingine ukujia fertilizer, nitakuamini kivipi? Urudishie mwenyewe pesa yake. NCPB irudishe pesa ya mkulima. Wachukue mavi yao ya mbuzi na mavi ya punda na mawe, waende wasonge nayo mbele, wapeleke mahali ambapo vitu kama hizo zinauzwa.
Serikali imepunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500, ndio wazee wetu, ndio wakulima wetu waweze angalau kupata faida. Lakini ni jambo la kuvunja moyo sana. Nao hawa ambao ni watu ambao wa biashara ambao ni wakora wanaanza kuhangaisha wakulima wetu. Hiyo hatutakubali, tutakataa leo, kesho mpaka milele.
And farmers in Laikipia West have raised concern.